Wakilalamikia ucheleweshaji wa utekelezaji wa agizo la mkuu wa mkoa huo Bwana Jordan Rugimbana aliyetaka wilaya hiyo kupitia barua yake ya Julai 8 mwaka huu na kutoa siku 7 za kuwasilisha taarifa hiyo kwake, huku pia ikisisitizia kuzuia vurugu kati ya makundi hayo na askari wa pori hilo la akiba. Wamedai hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa, huku pia kukiwepo kwa dalili za kutofautiana kati ya wakulima na wafugaji wanaotumia mashamba ya wakulima kama sehemu ya malisho baada ya kufukuzwa na askari hao.
Mende wane gwe gi hinne ga mende wane mende wane.
Wakati akifika hata saa 11 kama huna nguo unakimbizwa hivyo hivyo uchi.
Hana wendi hizo kwati.
Akikuta mavazi yangu hata ile za asili za Kimang'ati anazibeba anazichukua kupeleka kambini kwao.
Mende wane kida wasufurinya jen.
Na akikuta makeni, sufuria na unga anazimwaga, zingine anazichukua, zingine anazichoma.
Pikipika jega, baskila jega kwat kilwas puni tokorochi kumshaka gid.
Na baada ya kupeleka lalamiko hiyo mkoani, tuliporudi bado lile swala lile tunaendelea kupigwa, kazi zetu zinachomwa, ng'ombe zinakamatwa na watu wanapigwa.
Ingawa pia wafugaji hao wameiomba serikali kuingilia kati ukamataji wa mifugo katika eneo hilo la pori hilo na kutozwa ushuru wa mifugo usiokuwa na stakabadhi za halmashauri yoyote. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa Bwana Feres Mohamed Kibasa amesema kutokana na ugeni wake atafuatilia changamoto hiyo na mgogoro huo kwa ujumla na kuwasilisha mapendekezo kwenye baraza la halmashauri ya wilaya hiyo.
Kwa sababu kuanzishwa kwa vijiji sio sauti ya mkurugenzi tu, ni michakato mirefu mpaka tuje tupate certificate ya kuanzisha kijiji kutoka kwenye wizara inayohusika. Lakini haya masuala yanahusikana na TAMISEMI, yanahusikana na ardhi. Kwa hiyo Wizara ya Ardhi, TAMISEMI wote kwa pamoja wanalishughulikia hili kwa kiwango kikubwa sana.
Huu ni mgogoro ulioweza kudumu kwa takribani miaka 12 sasa, bado haujatafutiwa ufumbuzi licha ya kuwepo kwa barua hii iliyoiagiza wilaya kuweza kutatua mgogoro huu kwa kuweza kubainisha matumizi bora ya ardhi, lakini bado hilo limekuwa kilio kikubwa kwa wafugaji hawa. Kutoka katika eneo hili la kijiji hiki cha Ikengwa wilayani Kondoa mkoani Dodoma, ni Charles Masanyika, ITV.